Kufanya project na Diamond, yes, tutafanya. Kwanza tutaanza kuanzia kwenye Cook with Wema. Itabidi tu Simba anikubalie. Yes, kwa namna moja au nyingine namuomba pia kwenye press hii kwamba Bwana Simba, bwana, nitakapokuja kukuomba ushiriki katika kipindi changu, basi naomba unipokee kwa mikono miwili. Na imani tutafanya kipindi ambacho kitakuwa kiko epic sana, ambacho hakijawahi kutokea tokea Cook with Wema imeanza. So I'm looking forward to doing that. Mimi kama mimi niko very ready. So sijui kuhusu mwenzangu, kwa sababu katika vitu kama hivi bwana huwezi kumlazimisha mtu. Kwa hiyo je, kama akinikatalia pia nitamshtaki kwa wananchi ili mnisaidie kumuomba. Na kuhusu project yetu ya Temptation, kwa sababu hapa katikati kumetokea vitu vingi kama mnavyojua. Sasa sijui, like I said, mimi kama mimi niko very ready kufanya kazi na mwenzangu. Inategemeana na yeye sasa, kwa sababu it needs both sides to be compatible au to be ready. Kwa hiyo I myself am ready. So if na yeye mwenzangu yuko ready, why not? Lengo ni kuwa entertain tu watu na kuwapa watu kitu wanapenda. That's the main thing. Yeah.
Swali la mwisho.
Swali lile la mwisho nasikia, yani even my breathing is very bad.
Katika kipindi chako umekuwa ukiwaburudisha mashabiki na watu wote wanaopenda mapishi na mastaa wako.
Ndio.
Natamani kujua aliyekuburudisha kwenye kile kilichopikwa mkakaa mezani ukawa unasema, "Huyu nilikuwa sijui kama anapika level hizi."
Kiukweli ni labda tu niseme ukweli kabisa, aliyeniburudisha so far kwenye kipindi, nisiwe nikaonekana nimemfavor, lakini Danzak alikuja alipika chakula kizuri sana. Nadhani wote tunamjua Danzak. Ya, nilifanya kipindi na Danzak na Danzak alinipikia chakula kizuri sana. Yaani kwanza alisimamia jiko mwanzo mwisho. Kwa sababu kwanza mwanaume upate alafu anajua kupika. Alisimamia jiko mwanzo mwisho. Kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sijui kuvipika lakini nikajua kuvipika that day. So he was the best. Siwezi kumsema the worst, atani mind, lakini so far Danzak was the best. Alipika chakula kizuri sana.
Swali la mwisho.
Ndio.
Kuna clip, madam, ilisambaa unaonekana huko studio na rekodi vipi? Tegemea upande wa burudani ya muziki.
Nilikuwa niko studio na Mayo na Lulu. Hapana, ile nilikuwa namuingizia back tu. Mimi waga na sauti nzuri sana ya back. Na labda niseme hata kwenye nyimbo za Nasibu nimeshaingiza sana nimesha harmon sana. Kwa hiyo mimi waga napenda tu kuingiza zile back, naweza kuingiza back. Kuimba siwezi, sitaki kujitia aibu. Kwa hiyo kama wasanii wanapenda back zile harmonize, mimi niko vizuri. Kwa hiyo I was just doing that. Hamna nyimbo yoyote ya Wema ambayo inakuja, sitegemei kuingia kwenye kuimba kwa kweli. Mtanicheka nikianza kuimba, siko tayari.
Nyimbo gani ya